Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba na raia wa Ghana. Huyu si mwingine ni BM3 Bernard Morrison, mzee wa kukera. Ifahamike, tunaona Bernard Morrison akiwa ndani ya uwanja, akiwa nje ya uwanja, basi haishiwi vituko. Na sasa tunaona mchezaji huyu ameweza kuingia kwenye trending kubwa baada ya kuonekana akiwa anatembea kwa miguu pale alipoenda kuipokea familia yake. Imeonekana akiwa anaburuza begi yeye pamoja na mkewe na mtoto wake, lakini kwa upande mwingine imeweza kuibua maswali mengi kwa mastaa, vile vile kwa mashabiki wa soka wakijiuliza kwa nini star mkubwa kama huyu Bernard Morrison anatembea kwa miguu. Kamera ziliweza kumnasa akiwa anatembea kwa miguu na kuvuka viunzi vya barabara. Ni moja kati ya mambo ya kusajabisha kwa upande wa mashabiki, kwa sababu wanaamini Bernard Morrison ni mchezaji mkubwa, hastahili kutembea kwa miguu. Vile vile tunashuhudia mastaa wengi duniani wakiwa wanamiliki ndege, wanamiliki meli, lakini kwa upande mwingine sometimes tunaona wanaendesha baskeli na wengine wakiwa wanatembea kwa miguu. Hii ni moja ya maisha fulani hivi ya mtu ambayo anajiwekea, lakini kwa upande wa Morrison imekuwa ni tofauti na watu kujiuliza kwa nini star mkubwa kama huyo ametoka kumpokea mtu mabegi alafu anatembea kwa miguu. Ni kitu ambacho kimeweza kuibua maswali na wengi kujiuliza hasa ni kwa nini mchezaji huyu ameweza kufanya, lakini mimi na wewe hatufahamu. Lakini kwa upande mwingine ndio kama hivyo, kamera zimeweza kumnasa mchezaji huyu mtukutu ambaye tunaona kwa sasa ana kesi inayomkabili baada ya kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kutokana na ishu ile ya kesi yake ambayo iliweza kufunguliwa na timu ya Yanga kupitia kule kwa viongozi wa Yanga, ambapo waliweza kufungua na kudai kwamba mkataba wa Bernard Morrison na Simba si halali na mchezaji huyo aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba kimakosa. Kwa hiyo Yanga bado wanadai wanataka kuona ishu ya Bernard Morrison mkataba wake uvunjwe na wao walipwe hela ndipo waweze kumwachia Bernard Morrison na sio kuondoka kiolelaolela kama alivyoondoka. Ndio maana tunaona kwa sasa mchezaji Bernard Morrison ameweza kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba mpaka pale kesi yake itakapotolewa ufumbuzi katika mahakama ya usuluhishi ya michezo duniani CAS, ambapo siku ya leo kamera zimeweza kumnasa mchezaji huyo akiwa anatangatanga katika jiji Dar es Salaam akiwa ameshikilia mabegi pamoja familia yake, mtoto mdogo akiwa anamtembeza. Lakini kwa upande mwingine tuliweza kuishuhudia klabu ya soka Simba kupitia kwa mwekezaji wao Mohamed Dewji waliweza kumzawadia gari Bernard Morrison. Gari hilo ni kwa ajili ya kufanya mizunguko yake hapa na pale akiwa jijini Dar es Salaam. Hivyo hivyo tuliweza kumuona Morrison alikuwa akitamba na gari hilo, lakini hatujui ni nini hasa kimemsibu siku ya leo kuamua kutembea kwa miguu. Labda ameamua tu kutembea maisha ya kawaida yale ambayo wananchi wa kawaida wanayoyaishi na sio watu kama walivyomtafsiri. Lakini mimi na wewe hatufahamu ni kwa nini Morrison ameamua kufanya hivi, lakini ukiangalia alikuwa na mzigo mkubwa anauburuza. Ukiangalia ni star ambaye kwa upande mwingine ama mwingine watu wanamwangalia ni kioo cha jamii, na imekuwa tofauti kwa yeye watu kumtafsiri kwa nini aburuze mabegi, amtembeze mtoto mdogo na mwanamama kama ilivyoonekana katika video yetu. Lakini mimi na wewe hatufahamu ni kwa nini Morrison kafanya hivi, lakini huenda ni yeye mwenyewe tu kaamua kwa mapenzi yake na moyo wake akaamua kufanya hivyo. Lakini kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi star huyu Bernard Morrison kutembea kwa miguu? Je, amefulia ama ameamua tu kwa upande wake mwenyewe? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.